Jana nilisikia na macho yangu. Na masikio yangu, masikio yangu jana.
Masikio bana, umeona na macho bana.
Ah, nasikia watu walikunywa soda kule maskani, hata pasikia kuna party.
Oh, ile pata ilikuwa huko jana.
Nasikia watu walikunywa.
Sasa mbona hawakutualika sisi bana?
Hata tukasiku tulienda pe.
Oya oya madingi, ndo hii hapa
Ah, oa. Pole, nasikia ndo lilienda ile.
Ah, poa. Oh, hili ndo lilienda.
Eh.
Eh, manzata nimekaa nimeza nini kwa tumbo?
Hata anona nona siku hizi mazee.
Kwani jana mlikuwa wapi?
Ah, uko chini huko barini huko.
Eh, jana tukuwepo.
Ah, basi mlikuwa fine baba.
Jana
Eh?
Yangu bwana fine fine.
Eh.
Ah, ndo rangi rangi ya tenga.
Wacha.
Alafu jana nilipiga mazee, nilikunywa.
Ah?
Ah, nilikunywa baba.
Ulikunywa nini?
Nilikunywa wazee, soda. Hivi.
Ulikunywa?
Nilikunywa baba, nilikunywa kukunywa. Ah, nyi vipi nyi mzee mwazunguka zunguka bala munipige simu nachore rada. Mwajizungukia tu.
Ungetupigia simu.
Ah, sasa kama simu yenyewe ilikuwa imezima.
Ungepiga simu bana, kazi ya simu ni nini?
Simu yenyewe imezima afu plus sina bundles. Acha mimi nifike hapa hivi majuu dogo wangu basi na
Ami simu yangu ilikuwa nimeweka kwa moto, kwa moto.
Ah, poa poa, haina noma.
kuja baadaye.
Hata mimi tupande naye hivi homu basi.
Ah, poa poa.
Ah, fiti fiti.
Ah, poa.
Watu wanakunywa lakini si hatukunywi bana.
Mzonga.
Ah, poa.
Sini nani ni baba na mama.
Vipi mwanangu, mbona umelost?
Ah, barida nini mwanangu?
Karibu keti hapa.
Asante bwana.
Za masiku. Safi tu. Ah, umepotea hatuonani mtaani.
Zako hapa. Niko tu.
Uko za wapi?
Ah, masiara masiara. Vipi kijana wako yuko ama ametoka?
Ah, kijana wangu ametoka kidogo, si wajua ni vijana wameenda zunguka zunguka, labda anatafuta kwa zamani huko, siwezi jua.
Ah, ningemkuta. Nilikuwa nimekuja na habari nyingine safi sana.
Maana wewe najua, hebu nipange, najua najua hiyo kwa story toka zamani, toka zile
Madiu mtoto wako. Ah, umalizi wewe mwenyewe si wajua lakini.
nakuelewa.
Ah, mimi nikija huwezi kosi nani?
Kwa story yani. Umalizi sawa.
Ah, sasa sikia bana nikueleze.
Hebu nipange, niambie tu.
Wajua sisi bana ni watu wazima na masuala ya kufichana fichana vitu si vizuri. Wewe umesikia kitu kibaya kunihusu, lazima uje uniambie. Na mimi nimeziona kitu kibaya kukuhusu, lazima
Nikwambie. Yaani
nije nikwambie. Ah, sasa bana kuko hivi bana. Jana sinapita na pale kule nani Yanaola kule chini chini kule.
kule chini kwenye ile miembe kwenye vijana wanapenda kuketi.
Ah, wanapenda pale kwa wanacheza cheza vile vitu vyao eh?
Kucheza ludo, draft.
Ah, hapo hapo sasa.
Si wajua mambo ya vijana party after party nini. Wanapenda vijana.
Aha, yani nilikuwa nataka uguse hapo ndo nikumwalie yote kamili sasa. Ya, juzi nasikia kulikuwa na party.
Hebu nipatie maana najua una mapya.
Sasa bana. Ah, sikiza sasa nikuelezee, nataka utulie, usikize na utege sikio lako usikie.
Nami nakusikiliza, niko hapa kwa ajili ya kunisikiliza.
Nasikia kulikuwa na party bana. Sasa kijana wako na vijana wengine nasikia walikuwa, alafu huyu kijana wako nikuulize, yeye leo?
Kijana wangu alei kabisa.
Una uhakika huyu kijana halewi huyu?
Mimi nina uhakika kijana wangu ana maadili mema, yaani mimi nimemfunga kwenye dini.
Wewe. Wewe.
Kijana wangu nimemfunga kwenye dini.
Hey, huyu kijana yapotea, sikudanganya. Sijuzi napita, sijana napita na pale.
Kijana wangu sidhani, kijana wangu
Sijana napita na pale gozi yao. Nasikia hapo anaelezea, sijui jana nilikunywa. Pia jana juzi walikunywa tembo nyingi kweli harusi?
alikunywa
Alilewa huyu kijana, huyu kijana huyu. Madi huyu mtoto wako huyu. Huyu kijana ni mlevi umbwa kabisa, yaani yalewa mbaya.
kijana wangu.
Huyu namjua mimi mwenyewe. Huyu kijana wako ni mlevi sana sana.
Sasa atakuwa ulevi amepata kwa kijana wangu, hakuna mlevi.
Huyu ulevi wampoteza. Ndio nashangaa wewe umeamka kwa njia ya dini. Familia yenu yote najua imeamka kwa njia ya dini, lakini huyu kijana wako huyu nataka kuharibu hii familia. Yualewa vibaya sana sana.
Yataka ni kufunza adabu hapa.
Huyu kijana hata mimi nilikuwa ni hao tu bana kukufikishia nije nikwambie.
Sasa angalia wewe, asante kwa kuniletea ujumbe. Asante kwa kuniletea ujumbe.
Ah.
Sasa huyu kijana wangu wewe. Yeye yaani hivyo ameamua kufanya vitu ambavyo mimi sasa sija hata kuvifanya.
Huyu kijana muangalie vizuri kwa sababu njia anayofuata itampoteza.
Tumwache akirudi tutaja kosana naye.
Itampoteza ewe.
Sasa wewe asante kwa kuniambia.
Tembo hii. Tembo si maji ile. Sikudanganya, washtukiza vyama cha shule hii.
Sasa mwanangu wewe nenda, lakini mimi huyu kijana wangu mpaka tutakuja pambana hapa mpaka nieleze ukweli kama yalewa, kama yalewa atajua ajue.
Ah, ongea naye. Ongea naye vizuri. Huyu kijana huyu ongea naye. Wewe fanya hivi. Acha mimi nikuache. Akija Sio kumwambia.
Asa angalia wewe.
Na hata mimi kwa mfano nizunguke hivyo, lakini nije nikupate wewe na yeye hapa. Tutamuelimisha. Na ataelimika, hata usijali.
Asa yule kijana yafaa kuelimishwa kweli, maana hizo tabia zenye wazileta mimi sijawahi kuona hizo tabia.
Ah. Ni mbaya hizo tabia.
Kama mwenyewe si walijua bana.
Tabia ni mbaya. Na mwanzo mpaka mwisho.
Hata nashangaa kama yalewa.
Mimi wewe fanya hivyo, acha mimi niende zangu.
Sawa bana, tutakutana baadaye.
Ah, tutakutana bana.
Asa kijana wangu ashaanza kuleta habari gani hapa ulevi?
Ah, fresh.
Mimi sijai hata sijui kinywaji kiko vipi.
Ah, shikamoo baba.
Za wapi sasa?
Nimetoka hapa hivi juu kwa mabeste zangu hapa kidogo ke.
Sasa mbona nimepata habari zingine zenye yani hazijanifurahisha mimi.
Habari gani tena hizo baba?
Hebu niambie tu ukweli, wewe walewa ama? Maana kuna ule mzee, ule rafiki yangu kama wamjua.
Kuelewa vipi yani? Kuelewa vipi?
Yaani seti kuelewa.
Eh.
Oi.
Yaani wewe ni mlevi.
Ah! Wala haula la quwata, yani naja lakini moyo wangu kuwapiga nijiuliza nitakuja mpata huyu mzee.
Angalia, umefanya vizuri. Umefanya vizuri, umefika right on time bana.
Fresh. Huyu kijana. Ah.
Angalia. Ndio huyo mzee mwenye nilikuwa nakwambia sasa ndio huyo.
Ah, ni huyo kijana.
Mwenye amekuja nipata.
Naweza kaa lakini.
Hebu keti hapo. Keti tuongee hivi, tujadili. Mimi si nilikwambia nataka kujadili.
Yaani nilikuwa naja lakini moyo wangu wote nawasema nataka nikampate huyu mzee na kijana wake.
Sasa wewe nieleze tu kweli.
Ah, sasa mbi nielewa kivipi yani?
Yaani imekuwa kama bahati kabisa.
Kuelewa kivipi?
Hebu mwambie sasa, maana wewe
Ndio huyo kijana.
Maketa na shangaa nasikia kuelewa
yona watu walevi.
Kijana bana, mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu na akili zangu, sawa.
nini?
Juu jana nilivyopita na pale nilisikia nyinyi ile party mlilewa sana na nikasikia kitu kama mlikuwa mwamelewa. Wewe ukiwa na wale vijana, wajua wale vijana wana tabia mbaya. Na wewe nikikuangalia mwenendo wako wataka kuwaiga wale. Nilisikia juzi mlikunywa, hebu tuelezeni kweli ama ni maana mimi nina uhakika na niko 100% juzi mlikunywa tembo nyingi sana.
Juzi sehemu gani hapa?
Yaani wajifanya pale kwa ile bezi yenu pale mnapocheza cheza vile vitu, nilipopita pale nilisikia nilikunywa nikajua huyo ni mtoto wa mzee.
Ah, nimekumbuka sasa, sikukunywa kukunywa.
Si umeona? Si nimekwambia alikunywa huyu.
Mimi nilikuwa nimekunywa soda, si tu kukunywa ati kukunywa pombe.
Kwa hivyo ni hivi, ni ukweli venye
Mimi nilikuwa nimekunywa soda. Mimi nilikuwa nimekunywa
sasa
Unajua huyu kijana.
soda bana. Ai.
habari gani waniletea
Sasa
Ah, sikiza
naye?
kukunywa kukunywa hata
Mambo mengine umbea
rafiki yangu, sikiza.
nashangaa kunywa nini?
bana ufai. Kumbe hata wewe ulisikiza vizuri, uliona wakinywa ama
Ah, si ati ni hivyo. Mimi acha nikwambie. Unajua nilivyopita na pale nilisikia kitu kama kukunywa. Hata niliposikia kukunywa sasa nilimuona. Nilisikia kitu kama kukunywa.
wewe si umekuwa bana. Vitu vingine wewe cheki, ukipita mahali kama wewe sikiza vizuri, uone, ushuhudie na macho yako.
Sikiza.
Bana, mimi mwenyewe sijai kunywa hata pombe.
Usijichukulie vitu ukajitungia tayari.
Sasa hata pombe yenyewe sijui iko vipi. Ya testi vipi?
Hasa angalia, wajua vile wajua mimi nilikuwa hata nataka kufukuza kijana wangu.
Ndio manishangaza.
Maana mimi hizo tabia sizitaki kabisa hapa kwangu.
Eh.
Najua lakini sasa kijana, unajua kwa hivyo mlikuwa mmaanisha mlikuwa mnywi tembo, mlikuwa mnakunywa soda.
Nilikuwa kunywa soda. Kwa pati tangu lini hata kunywa pombe bana kwa pati?
Ah, yaisha bana.
Ah, wewe sasa hivi budange nifukuza hapa hivi ungenitafutia rumu.
Angalia. Ah, sasa hivyo. Unajua mimi nilisikia kitu kama
Ah, bana mambo mengine bana
Mimi nakuchukulia
kukunywa.
wachombea bana.
mtu mzima
So huu ni
Ah.
bana.
umbea.
Wewe unaniletea habari za uongo.
Ah, yaisha bana.
Sikiza vizuri, mahali kwingine ukienda sikia vitu kama hivyo tega sikio, usikize vizuri, huu wameongea kuhusu nini?
Au sio? Wameongea kitu gani?
Tena umeshuhudia na macho yako.
Nini na nini? Ah, ni hivyo.
Sasa umekuja niletea habari, mimi hata nilikuwa nataka kukosana na mtoto wangu.
Wajua,
Kwa bahati nzuri umefika.
Eh, angenifukuza mengi na kulala wapi kwanza?
Kwa bahati nzuri umefika.
sikiza. Ilikuwa ni mambo na kujadiliana tu kuelezana nini na nini.
Tushalitatua tayari. Maana hata ningeshindwa sijui nimfanye nini. Hata tayari angekuwa yaani umefanya vizuri kuja mapema.
Ah, msamehe huyu kijana hata hana tabia hizo kijana.
Mimi
Siku nyingine bana
Unaona kijana? Huyu
nashangaa, mimi nasikia
angalia.
kijana hana tabia hizo bana.
kukunywa bana, mimi siwezi kunywa pombe.
Wajua utafanya hata niwe sikuamini story zako tena.
Mimi wajua sikiza huyu kijana mimi wajua mimi nilimwangalia toka kitambo kijana. Toka mwanzo wake mpaka sijamuona akigusa kitu chochote cha uraibu. Lakini sasa ile juzi nilipopita pale niliposikia kunywa kunywa nikajua ni tembo amekunywa, lakini kama si tembo bana yaisha bana angalia.
Sawa bana. Oh, wajua mimi ningekuchukulia tayari
Ah, nilikuwa nikwambiana tu.
Mimi nilikuwa ringa na
Unaona?
umbea na wajua
CV bana.
Sasa hivyo sikiza. Mimi hata si hata ni yaisha bana. Mimi nilisikia kunywa sasa nikaamini.
mimi ningekuchukulia umeleta tabia za umbea hapa na hizo tabia za wanawake. Mimi najua wewe ni mtu mzima umekomaa
Na huo ni umbea bana.
Ah, mambo naomba hizo tabia za wanawake.
bana.
Sasa sisi ni wanaume bana.
Hizo ni tabia za wanawake.
Sasa lakini nilisikia kitu kama kukunywa.
Maana nilikuwa nitakufikiria vibaya sasa. Angalia wakati mwingine sikiza vizuri, usione
Hata sio hivyo, yasiwe mengi bana. Lakini wakati mwingine na nyinyi vijana nanyi mkikaa na stori zenu mambo na kunywa mseme kitu ambacho mwanywa bana. Si mimi nilikunywa na ungebe Aishe bana.
Na basi ungesikiliza kama tulikuwa naongelea kunywa nini bana.
Safari njema.
hasa bana. Wazee wengine bana, yani amekuja jana aligundua vizuri akaniambia kwa sijui kijana.